Napenda tu kutoa taarifa kwamba maandalizi ya mkutano mkuu wa shirikisho la wakuu wa polisi mashariki mwa Afrika imefikia asilimia kubwa. Ni mambo machache tu sasa tunayakamilisha ili mkutano wetu uweze kuanza tarehe 15 mwezi huu kwa maana ya Jumapili. Ni kwamba maandalizi tuliyofanya ni kwa ajili ya kupokea ugeni huo na kuhakikisha kwamba kumbi ambazo zinahitajika kwa ajili ya mkutano huo ziko katika mazingira ambayo yatawezesha mkutano huo uweze kufanyika. Mkutano huu unajumuisha mainspekta jenerali wa polisi kutoka katika nchi 14 ambazo ni Burundi, Komoro, Djibouti, DRC, Eritrea, Ethiopia, Kenya, Rwanda, Seychelles, Sudani ya Kusini, Sudani, Uganda na Tanzania yenyewe ambayo ndio mwenyeji. Na katika mkutano huu utafunguliwa rasmi tarehe 19 mwezi wa 9 mwaka huu na unatarajiwa kufunguliwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Ndio utafunguliwa tarehe hiyo 19, ndio tunatarajia ataufungua. Lakini kabla ya kufunguliwa mkutano huo utatanguliwa na vikao mbalimbali. Kwa mfano tarehe 15 kutakuwepo na kikao cha wakuu wa vitengo vya Interpol kutoka katika nchi hizo 14. Lakini tarehe 16 na 17 kutakuwepo na mkutano wa wakurugenzi wa upelelezi, kwa kifupi wanasema ma DCI au DCI kutoka katika hizo nchi, nao watakuwa na kikao chao. Lakini pia kutakuwa na kikao cha kamati ndogo cha kamati ya mafunzo, wataalamu wa mafunzo kutoka katika nchi hizo. Lakini pia kutakuwepo na kikao cha kamati ndogo ya sheria, wataalamu wa sheria kutoka katika nchi hizo nao watakutana. Kutakuwepo pia na kikao cha dawati la unyanyasaji wa kijinsia kwa maana ya jenda, nao watakuwepo. Lakini tutakuwepo pia na kamati ndogo ya wataalamu wa kuzuia na kupambana na ugaidi nchini. Kauli mbiu ya mkutano huu ni kuimarisha ushirikiano na ubunifu katika kupambana na uhalifu unaovuka mipaka. Uhalifu unaovuka mipaka ni kama uhalifu ule wa madawa ya kulevya, nyara za serikali, wizi wa kimtandao, makosa ya kimtandao, ugaidi, wizi wa magari na kadhalika. Katika maandalizi tumefikia pazuri, na tarehe 11 ilikuja kamati kuu ambayo ilikuwa Dar es Salaam inafanya nayo maandalizi. Jana tukakutana na kamati hapa Arusha. Tunashukuru kwamba kamati hapa imejipanga vizuri sana chini ya mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Mrisho Gambo. Alikuwa amejiandaa vizuri na tumekuta wameweka mambo vizuri. Tumekaa na tukaweza kuangalia mambo gani ya kukamilisha na tumeshayafanyia kazi na tunaendelea vizuri. Lakini leo pia tumekaa na wataalamu wa wenzetu wa Interpol wa ukanda wa Afrika kutoka Nairobi ambao wameingia jana, na leo tumekaa nao vikao kwa sababu hawa ukanda huu wa Interpol wao ndio secretariat ya kudumu ya shirikisho hili la wakuu wa polisi mashariki mwa Afrika. Kwa hiyo leo tumekaa nao kikao na wenzangu ndio wanamalizia nao sasa hivi ili kuhakikisha kwamba mkutano unafanyika katika mazingira yanayostahili. Lakini pia katika mkutano huo tutakuwa na siku moja ambayo tutawapeleka wageni wetu hawa kwenye chuo chetu cha mafunzo ya polisi kule CCP Moshi kuangalia, kwa sababu sasa hivi serikali ikishirikiana na wadau wengine wa maendeleo wameweza kuboresha chuo chetu kwa kujenga madarasa mapya, mabweni mapya, na kama mnavyojua hizi nchi ambazo ni shirikisho la wakuu wa polisi wamekuwa wakileta wanafunzi wao katika chuo chetu katika kuchukua mafunzo ya aina mbalimbali. Kwa hiyo tunaenda kuwaonyesha tulivyoboresha ili waongeze wanafunzi zaidi, askari zaidi wakuja kujifunza katika chuo chetu, na tunaamini wakijifunza basi wataweza kupata, tutaweza kuingiza kipato zaidi cha fedha za kigeni. Lakini tukitoka pale tutawapeleka kwenye gereza letu la Karanga ambalo kuna kiwanda cha kutengeneza viatu ambavyo vinatumiwa na majeshi mbalimbali. Kwa hiyo tunaamini watakavyoangalia hivyo viatu wanaweza kaagiza kutoka kwetu na tukaweza kujiingizia kipato. Lakini pia wale wakuu wa polisi, mainspekta jenerali wa polisi, wao wataenda Ngorongoro. Kama mnavyojua Ngorongoro ni kivutio kikubwa sana duniani na tunawapeleka kule ili waweze kwenda kuona. Kwa hiyo tumeamua tuwapeleke huko hiyo tarehe 18 na hiyo tarehe 19 ufunguzi. Tarehe 20 kitakuwa ni kikao cha mawaziri.
wa mambo ya ndani kutoka katika nchi hizo 14, na itakapofikia hapo ndo itakuwa ndo hitimisho. Wito wetu jeshi la polisi, tunatoa wito kwa Watanzania wote, kwa wana Arusha kuhakikisha kwamba wanadumisha amani na usalama ili ugeni huu mkubwa uweze kuja nchini, wafanye kile watakachowaleta na waweze kuondoka salama. Lakini pia tunaomba hasa wana Arusha kuzingatia sheria, vyombo vya moto kuhakikisha kwamba wanatii sheria, na pale basi wanapoona misafara inapita waweze kupisha kwa jinsi inavyoelekezwa walivyojifunza wakati wa kujifunza udereva. Shirikisho hili liliundwa likaweka malengo yake. Malengo yake ni kwamba ni kuongeza ushirikiano katika kukabiliana na makosa yale yanayovuka mipaka. Lakini la pili ni kuweka mikakati ya pamoja, kupitisha maazimio ambayo ya kukabiliana na uhalifu wa kuvuka mipaka. Lakini lingine pia ni kuhakikisha wanaandaa mikakati ya kutoa mafunzo kwa askari wao. Kwa mfano nimesema kwenye kamati hizo ambazo zinatangulia kwenye vikao, kuna kamati hizi ya mafunzo, wanaangalia ni wapi waboreshe. Unajua sasa hivi sayansi na teknolojia inapiga kasi sana na wahalifu nao wanatumia hizi mbinu za kisasa. Kwa hiyo lazima uwape askari wako mafunzo ya kisasa zaidi waweze kukabiliana na uhalifu. Kwa hiyo miongoni mwa mambo watakayozungumzia ni hayo ya mafunzo ya pamoja, operations za pamoja, lakini kikubwa pia ni kuangalia yale maazimio ambayo walipitisha mwaka jana kule Sudani, wameyatekeleza namna gani, wamefanikiwa kwa kiwango gani, na kama wamefanikiwa waendelezeje haya mafanikio yaweze kuwa endelevu, lakini kama kuna mahali walikwama waweze kuona ni changamoto gani zilisababisha wakakwama, wawekee mikakati, wazisaishe, wasonge mbele. Lakini pia mambo mengine ambayo yatafanyika ni kukabidhiwa, tunaendelea kushuhudia tukio la kukabidhiwa uwenyekiti wa shirikisho hilo. Inspector General wa Polisi Afande Simon Nyakoro Sirro atakabidhiwa rasmi uwenyekiti wa shirikisho hilo la wakuu wa polisi Mashariki mwa Afrika. Kwa hiyo kwa kifupi ni hayo ambayo yanategemewa kufanyika.